Kingine cha kusisitizia TFF, ligi inaelekea ukingoni. Kuna mambo mengi yamejitokeza, kuna mapungufu ya aina mbalimbali, especially kwa marefali wetu. Marefa wetu wanakuwa wana mapungufu makubwa, wana mapungufu mengi. Na that's why unakuta mpaka kwenye AFCON hatuna hata mshika kibendera, yani linesman hatuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu marefa wetu wanakuwa wanachezesha mpira kwa mazoea. Sasa kikubwa TFF wanatakiwa wadili nao marefali, kama kozi zimekuwa chache basi wawekee kozi za flash zile za aina mbalimbali ili kuweza kuwajenga katika nini, katika kitaaluma, ili waweze kuitumikia nini, kuitumikia ligi yetu na kuchezesha mechi katika nini, katika ustahiki ule unaotakiwa. Kwa mfano kama refari wa jana, sawa, mpira umepigwa, umeenda umegonga besela, sawa, umegongea ndani, lakini mwisho wa siku refari anasema kwamba lile sio nini, sio goli. Lakini huwezi kumlaumu kwa sababu ile inaitwa instantaneous nini action. Ni action ambayo inatokea papo kwa papo. Kwa hiyo refari alikuwa mbali, kwa hiyo huwezi kumlaumu, lakini vitu vingine vyote vidogo vidogo, hizo offside, kadi, mara leo mtu anapewa kadi, mfano mechi ya Coast na nani na sawa, mwisho wa siku Yanga wanakuja baadaye wanapata matokeo, Coast wanabakia 9, wanazidiwa, Yanga anapata matokeo. Siku ya pili tunashangaa kamati ya masaa 72 inakaa inaamuru kwamba ile kadi imefanya nini, imefutwa. Mechi na Prison vile vile, sawa, mchezaji sawa amefanyiwa faulo ndani ya penalty box, baada wapewe penalti, wamenyimwa penalti na hatimaye akapewa nini? Akapewa red card yule mchezaji, akiambiwa kwamba alikuwa amefanya nini? Alikuwa amejiangusha, amemrubuni refari, lakini mwisho wa siku, siku ya pili kadi nayo ikawa imefutwa. Umeelewa bwana? Hilo linakuwa ni goli regardless hata kama utafanya nini, utatoka nje. Kwa sababu lile goli halina tofauti na goli alilonyimwa Yanga na nani? Na Mamelodi Sundowns, haina tofauti. Za design ni ile ile. Lakini mwisho wa siku hawa ni marefali wetu, sawa, ni binadamu, sio maroboti. Wanatumia damu na vile vile wameumbwa nini? Kwa nyama. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa ni vitu vya kawaida tu, ni mapungufu kwa sababu hatuna VAR. Kama ingekuwepo VAR, basi wale mabwana walivyolalamika ule mpira ingewezekana ikafanya nini? Ungeamuliwa, ungeangaliwa kwenye VAR, ingeamuliwa lile ni goli. Lakini kikubwa mimi nampongeza Ayubu Lakred na wachezaji wa Simba, wameonyesha ukubwa wao. Kwa sababu ule mpira kitendo cha kutoka tu Ayubu Lakred kama angedua inawezekana angempa advantage refa kusema lile goli, lakini yeye ulivyotoka tu ule mpira akaukamata akauanzisha pembeni kwa Israeli Mwenda, ukatiwa kati kati, ukapelekwa wapi? Ukapelekwa moja kwa moja kwa nani? Kwa Sebarua. Sebarua akaenda akafanya nini? Akafunga. Wakati ule wachezaji wa Tabora wao walikuwa kutokana na udogo wao wakawa wamefanya nini? Wamerelax, umeelewa bwana? Wakijua kwamba lile ni nini, refari ataamua goli. Lakini mwisho wa siku Simba wakatumia advantage hiyo kupitia golikipa wao, wakaenda wakapata goli la pili. Kwa hiyo mimi lile sina shaka kabisa lile ni goli. Na kingine kuasisitiza Azam wanatakiwa engo, sawa, kamera wafunge kila engo, kwa sababu kama engo zingekuwa zimetimia ule mpira ungegandishwa, ungeonekana katika mstari, basi kusingekuwa na nini na utata. Na kilichojitokeza jana ni kile kile kilichotokeza South Africa kati ya mechi ya Yanga na nani na Mamelodi, yaani ule mpira haukugandishwa, kwa sababu ukishagandishwa ndio unaonekana. Inawezekana ule mpira ukawa labda kidogo umetouch nini, umetouch line, kwa sababu sheria, hata kama mpira ukiugawanya katika robo nne, robo moja ikiwa imegusa kwenye mstari, basi robo tatu iko ndani ya goli, lakini lile linakuwa nini? Sio goli kwa sheria, ni kwa sababu sheria yao wanakuambia rule of the ball must be within, sawa, the touch line of the nini of the goal, ndio inakuwa nini, tunapata kitu kinachoitwa nini, goal. Lakini kwa sababu referee alikuwa yuko mbali na VAR hakuna, na linesman yule linesman namba moja yuko mbali, mwisho wa siku referee akasema lile sio goli.
Tumalize na hili labda. Kumekuwa na situation ambayo inayoendelea kwa hivi sasa kuhusiana na Simba, kocha ambaye aliyeondoka Benchika. Zipo tetesi zingine zinasemekana kwamba Florent Ibenge anaweza kuwa ni miongoni mwa makocha ambao akawa kuja kuifundisha Simba. Je, hili kwako kama ikitokea Ibenge na Benchika, profile zao tunafahamu Benchika alikuwa kidogo ipo juu kwa Ibenge. Unaona kabisa Simba ataifikisha nchi ya ahadi?
Ibenge ni kocha mzuri. Ibenge ni kocha mzuri, yani tatizo ila sasa kwa mimi Simba, ushauri wangu mimi nawaomba viongozi ifikie mahala sasa tuamini vya kwetu. Sawa, tumwamini Juma Mgunda kwa sababu Juma Mgunda alipewa timu mwaka jana, umeelewa bwana? Akaenda nayo kucheza katika kutafuta kwenda kufuzu kwenye makundi, umeelewa? Akaenda nayo Malawi akashinda 2-2, akaja hapa akashinda 2-2 na Bata Bullets.
Akaenda Angola na Diagospo akashinda goli 3-1, akaja hapa akashinda 1-0. Kwa hiyo akawa timu imefuzu ikipata point 12, michezo yote minne timu imeshinda na goli 8, akawa ameruhusu goli moja tu ambayo ilikuwa ni bahati mbaya, Kennedy aliteleza akaushika ule mpira, ndio goli waliofungwa Simba. Kwa hiyo Juma Mgunda alipata point 12 katika mechi zake, goli 8 na akawa ameruhusu goli moja. Kwa hiyo ni kocha ambaye anatakiwa tu apewe uzoefu, aachiwe timu, ajiamini, kwa sababu mimi kuanzia pale kama Simba tungemwamini Juma Mgunda saizi tungekuwa na kocha mkubwa, kwa sababu tuangalie mifano. Mfano angalia Aliou Cisse. Aliou Cisse sikakabidhiwa Senegal ile pale, sasa hivi inafanya vizuri, imeshachukua AFCON chini ya nini? Chini ya Aliou Cisse wa Senegal. Alafu vile vile tuje ule Mokwena, Laurent Mokwena. Laurent Mokwena alikuwa ni kocha msaidizi kama walivyokuwa makocha wa Simba kina Matola wa nani, yeye ni mchezaji kacheza pale, hatimaye akaja akawa ni legend wa pale, akaja akawa kocha msaidizi, lakini mwisho wa siku sasa hivi Laurent Mokwena ndio kocha sawa, ni head coach wa nini wa Mamelodi Sundowns. Tena kuna wazungu wamekuwa pembeni pale, kapokabidhiwa bwana mdogo ule mwenye ndio kocha mdogo barani Afrika ana miaka 36 mpaka 37. Lakini kwa nini Mamelodi wamemwamini? Lakini mwisho wa siku ameenda kuwapa taji la African Football League, tena akipambana na timu kubwa, akipambana na makocha wakubwa. Mechi yake ya kwanza amekutana na Atletico de Luanda. Sawa, Petro Atletico de Luanda ambayo ina kocha mkubwa tu. Sawa, Mleno yule kocha. Lakini mwisho wa siku ameenda amemshinda, amewafunga kwao kule 2-2, akaja akatoa naye sare South Africa, akaingia nusu finali. Nusu finali anaenda kukutana na National Ahly. Mokwena huyo anakutana na National Ahly. National Ahly anaingia South Africa, tena wana kocha mkubwa, ndio kocha namba 1 barani Afrika, anafungwa 1-0 ndani ya nini? Ndani ya South Africa, Cape Town pale. Anatoka pale anakwenda Egypt, anaenda anafanya, anapaki basi, anatoa sare ya 0-0. Anaingia finali anakutana na Wydad Casablanca, anakutana tena na kocha mkubwa, kocha namba 2 barani Afrika. Lakini Mokwena na udogo wake anakwenda anamfunga 2-0. Sawa, Wydad Casablanca anakuja South Africa anamfunga 2-2, anakwenda ugenini anashinda 2-1. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa jinsi gani walivyomwamini legend wao, alikuwa mchezaji wao, akaja akaenda akapewa kozi ya ukocha, akawa kocha msaidizi na hatimaye sasa hivi ndio kocha namba 1 ambaye anahudumu ndani ya kikosi cha nini? Cha Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo na sisi ifikie mahala sasa tumwamini Mgunda, kwa sababu historical background ya Simba inaonyesha kwamba makocha wote walioisababisha Simba kufika katika peak stage, haya peak stage ni makocha wazawa. Kocha wa kwanza mwaka 74, 1974 alikuwa mtu mmoja anaitwa Paulo Maxi, umeelewa bwana? Alikuwa anafundisha tumbaku, alikuwa mfanyakazi wa reli, lakini mwisho wa siku Simba walimchukua akaipeleka timu nusu finali. Tunakuja tena Abdalla King Kibadeni 1993, naye vile vile aliifikisha Simba nini? Finali katika kombe la shirikisho, mashindano yao ya CAF. Alafu tunakuja tena Simba anakuja kumtoa Zamalek ya Misri 2000 na ngapi? Na tatu. Sawa, Zamalek ya moto inatoka kucheza fainali na Juventus katika klabu bingwa wa dunia, lakini mwisho wa siku anakutana na Simba ikiwa chini ya James Siang. Umeelewa bwana? Simba ni Mkenya huyu. Anaifikisha Simba, anaingiza kwenye makundi tena kwa ushindani mkubwa kwa kumtoa nini? Bingwa mtetezi. Kwa hiyo mimi kwa Mgunda na washauri viongozi wa Simba wampe muda, ila kikubwa wazingatie stahiki zake. Wampe mkataba unaostahili kama wanavyopewa nini walimu wa kigeni. Umeelewa bwana eh? Wampe mkataba kama ni miaka miwili, miaka miwili, kama mitatu ni mitatu. Wamtafutie wachezaji wanaofaa anaowahitaji, na vile vile wampe stahiki zake zote, kama mshahara at least 75% au 80% ya mishahara wanaolipwa walimu wa nje. Vile vile apewe nyumba yake nzuri, apewe gari yake nzuri. Mwisho wa siku akimpa ushirikiano, mimi naona kabisa na sisi mashabiki tukimpa ushirikiano, Mgunda anatufikisha nchi ya ahadi, kwa sababu kwanza Mgunda ana sifa zifuatazo. Mgunda kwanza ni developer coach. Ni kocha ambaye anapenda sana kutumia wachezaji wadogo wadogo na kuwatumia na kuwatengeneza wakawa wakubwa. Kwa sababu through hilo mimi naongea na evidence. Mgunda amemtengeneza Mwamnyeto, Mgunda amemtengeneza Ibrahim Ame, Mgunda amemtengeneza nani Sopu, Mgunda ametengeneza wachezaji wengi tu. Hadi huyu nani tulomsajili tukampeleka EF mwaka jana, yule Mnigeria Victor Akpan, naye ametengenezwa na Mgunda, amemchukua yule Zanzibar, yule aliletwa Simba. Akaja kufanya majaribio akafeli, akaenda Zanzibar, akacheza ligi ya Zanzibar, Mgunda akamchukua akiwa na Coast, akamtengeneza Victor Akpan. Simba tukavutiwa, tukaenda tukafanya nini? Tukamchukua. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kutengeneza wachezaji wengi. Ukija ukizungumzia, kuna baadhi ya wachezaji, kuna Daniel Lyanga, umeelewa bwana, kuna Ayubu Lyanga, wote wametoka kwenye mikono ya nani? Ya Mgunda. Na wewe mwenyewe mfano umeuona, ameachiwa timu, kashacheza mechi tatu, ameshinda mechi mbili, amefuru mechi moja. Tena mechi yenyewe alofuru ni mechi ambayo Ni uzembe tu wa nani wa center back wetu Kennedy Juma ndo ameenda kugongana na kipa na akafunga yeye mwenyewe. Lakini mwisho wa siku Mgunda alikuwa anafanya nini? Ameshashinda mechi na mechi zake Mgunda anajua kutengeneza forward line. Umeona sasa hivi Simba kila mechi goli ngoma mbili mbili tu tunashinda. Hakuna tabu la ufungaji na vile vile hata uzuiaji Mgunda anaweza kutengeneza defense yake. Kwa sababu kwa mara ya kwanza nimemwona Enoki Inonga anakaa benchi, umeelewa bwana, alafu Kennedy anafanya anacheza tena anacheza kwa umahiri mkubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naona tumwamini Mgunda tu kwa sasa.